Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Nataka kuongelea kumbukumbu ya jana before niingilie kwa politics ya leo. Mr. Speaker, jana nimeona vitu mzuri mzuri. Jana nimeona watu wameenda State House, mambo ya empowerment. Na mimi nafurahia sana kwa sababu sisi kama Wajaluo huwa tunajua adui yetu ni hao watu wa Mlima Kenya, na tumeelewana vizuri, tukaagree, tukasema hatuwezi enda wote tumsupport Ruto, tutume watu wachache ili wadanganye Wakikuyu waibie Wakikuyu, kwa sababu raundi tulisema tunataka 2027 wakati Ruto anarudi, Mkikuyu mwenye atakuwa tajiri Kenya atakuwa na hiso wetu hapa Rigathi Gachagua. Tunataka tuwamalize kabisa, kwa sababu sasa hii tumetuma Songa Songa, tumetuma Riap Tibim na mjukuu wa bunduki ndio hawa hawa. Hawa. Okay. Kwa hivyo unataka kuambia Wakikuyu, ukiona huyu angalia sura.
Mulika, mulika, mulika.
Na Kikuyu ukiona huyu anakuanga na rungu. Hata ako na rungu.
Mimi ni mtoto wa Uhuru Kenyatta, wacha kuzunguka.
Ukiona hii watu hii ujue hao ni waizi na tumewatuma.
Network. Network. Network.
Kwa hivyo hata kama unaibiwa, huyu anaibiana kwa TikTok na ni sisi tumemtuma. Huyu naye anagonga ofisi, amegonga kwa ofisi ya Tanzania. Huyu pia ni mwizi, tumemtuma aibie wa Kikuyu. Na Ruto pia anazidi kuibia wa Kikuyu. Saa hii ameiba wa Kikuyu pesa ya Gandamia, amelipa Wajaluo leo pale kwa milioni moja moja kwa sababu tumefunga Morocco. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations kwa kuempower Wajaluo. Kwa sababu wakati umepewa Wajaluo 1 million 1 million, tukicheza game 10 tuko na 10 million 10 million. Nao Wajaluo wataenda kujenga huko Homa Bay na Siaya na Migori na Kisumu. Na wakienda kujenga, mafundi ni Wajaluo. Mafundi ni Wajaluo. Hiyo ni empowerment ama empowerment? Nimeona Wafula pia ako kwa hiyo game. Yeye pia atajenga pale Kakamega, mafundi watakuwa lawyer. Kwa hiyo Mushiri hajacheza. Mushiri hajacheza. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ongea na coach wa Kenya asiweke hizo jina ya Mushiri kwa game. Hao watu wasichukuliwe. Achukue tu Omondi Odhiambo Wafula, full stop. Kwa marathon achukue Manyala na Kiplang'at na nini na inaitwaje? Faith Kipyegon na Kiptoo, imetosha.
Na Matiang'i.
Matiang'i akwende huko. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations kwa hiyo kitu ambayo unafanya. William Samoei Ruto leo amekuja game, nilikuwa kwa gate. William Samoei Ruto akasema msiangalie rishiti ama nini, wacha Wakenya waingie. Watu wameingia, uwanja imejaa. For the first time mwenye anaweza jaza Kasarani, sasa hivi nimegundua ni watu watatu. William Samoei Ruto Dhiama ameijaza leo. Mtu wa pili Raila Amolo Odinga. Mtu wa tatu ni Pastor Owuor.
Ezekiel.
Pastor Owuor ana bana Owuor ameshinda Ezekiel. Owuor anadanganya Mkikuyu auze shamba yake amletee pesa Bondo. Wewe unacheza huo mtu. Huyo ndio mtu ambaye anaweza jaza Kasarani. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, congratulations na hizo vitu ambayo umefanya. Na kuna kitu ambayo imeniboa hapa. Kuna kitu ambayo imeniboa hapa. Nimesikia Mkisii mwingine ametoka hapa akasema Ruto anachukua ushuru yetu, sijui anapea sijui kabila gani. Mimi nataka kuambia huyu Mkisii, hii Kenya kama kuna mtu ambaye anafaa kulia pesa ushuru ni Mjaluo. Hakuna venye Mkisii anaweza lia. Kuna kabila mbili haifai kulia nini ushuru hii Kenya. Hii kabila ambayo inaitwa Kisii na hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Sasa nini anasema ati ushuru yao. Kisii anatoa ushuru gani? Avocado moja ni 1 bob. Inatoa ushuru gani? Hata kuna Simoni Yeruta anapata hapo.
Miwa mbao.
Wajaluo ndio kuna ushuru.
Na ndizi iko.
Mjaluo mmoja akiamuka ananunua Range Rover ya 40 million. Wewe umejua hiyo ni ushuru yako miaka ngapi? Hao ndio wenye wanafaa kulia. Mjaluo mwingine akiamuka anaenda anunua nini? Lexus, anunua V8, ananunua limousine, magari kubwa kubwa. Hizo ni za Wajaluo. Gari moja akinunua imeunganisha gari ya Wakikuyu 100. Kwa sababu Kikuyu mwenye kuna gari kubwa ni Probox, na pia anakimbia nayo kama kuna harusi yote.
Hao wamesave.
Hata kama anaenda harusi.
Anasave.
Mkikuyu hata kama anaenda harusi Ako na cabbage kwa gari. Akitoka Rusi ameweka kando ya barabara anauza. Ameandika carton cabbage mbao mbao. Sisi Wajaluo tunanunua gari yenye hata kama tuna nyumba nyumbani, tunalalia kwa gari. Si kama hii Kikuyu. Unapata Kikuyu.
Hamna nyumba.
Unapata Kikuyu anaenda anachukua TX loan. Ukitoka hapo ukienda nyumbani unampata pale Mai Mahiu. Na nyanya ya mbao mbao anauza kwa Range Rover. Range Rover ni kitu ya kuuza nyanya. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto naweza shika Wakikuyu wote wenye kuna gari kubwa kubwa. Kwa sababu wanatuharibia logo ya gari. Unapata Mercedes Benz gari ya Mjaluo, ati Mkikuyu anauza gandamia ndani. Mimi nataka kusema hivi, kama muwezi manage hizo gari, muachane hizo gari, hizo gari ni za Wajaluo. Na huyo Mkisii mwenye amesema ati Ruto anachukua ushuru yao. Mkisii ushuru yake ni kidogo sana, kwa sababu namba yao ni 210,000 in Kenya.
Kai.
Na avocado moja ni 1 bob, na miwa kitabitoke huko mpaka huku miwa moja ni 10 bob. Kwa hivyo hao hawana ushuru. Hii Kenya kabila ambayo iko na ushuru ni Wajaluo. Na mimi namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Hii bunge ya Jacaranda, nataka kuambia spika yetu ya hapa Jacaranda. Kuanzia kesho kuna mchezo tutaka kusikia hapa. Hati kila mtu umejua sasa hapa Kenya, hii bunge inaangaliwa mpaka Amerika. Lakini mtu akisimama hapa kwa bunge anafanya TikTok na vitu ambayo haifai. Watafanya Wakenya watuchukue kama wenda wazimu. Hati mtu akisimama, hati mimi nasimama MCA Orera Ward. Mtu akisimama hapa, hati mimi nasimama sijui Karen Ward. Mtu akisimama hapa, hati mimi sijui nasimama. Hati mtu akisimama hapa. Mtu akisimama hapa, ati mimi nasimama North Kamkago Ward. Mtu akisimama hapa ati Senator Siaya County. Mtu akisimama sijui wapi wapi. Ukitaka kujua watu ni wajinga, mtu anafaa kusimama mahali anaishi, ndio watu wanamjua vizuri. Kama wanataka kusimama kweli, mbona wasimame Lower Savannah hapa? Mahali wanaongelesha microphone. Mimi natangaza kuanzia leo, mimi nasimama MCA Lower Savannah. Na je, sera zangu nataka kutangaza tu sera moja, na najua wataiba, lakini wacha tu waibe. Sera yangu ni moja. Mimi nataka munipigie kura na sitawafanyia kazi. Naenda kuiba mimi pia nikuwe mwadozi kama wale wengine. Kwa sababu sawa. Kwa sababu kwetu mimi ndio nategemewa. Kwa hivyo munipigie kura, niende niibie pesa huko kwa government, nikuwe tajiri kwanza. Sitawasaidia term ya kwanza. Term ya pili ndio naweza wasaidia kidogo, asanteni.